Nimesimama katikati ya mto Thigu. Kwa muda wa miaka 4 ambayo nimekuwa nikiangazia masuala ya mazingira, uharibifu wa misitu humu nchini uliniacha na maswali mengi ya ni kipi cha kufanya ili kutoa mchango wangu katika kuboresha mazingira. Wiki 2 zilizopita niliamua kuwaleta pamoja wanahabari kutoka vituo mbalimbali ili tujumuike katika shughuli ya upanzi wa miti angaa kuchangia katika kuboresha mazingira. Hilo lilitimia hii leo kwa ushirikiano na muungano wa wanahabari wa sayansi na mazingira KENSJA, KFS, KWS, WWF na washikadau wengine, ambapo tulipanda miche 3200 katika msitu wa Ngong Road viungani mwa jiji la Nairobi.
I've done it twice, but this is special because there are many more of us here.
This is my role as a journalist and also as a person, as a future parent, and to just contribute to the future generation.
I think it's very good to educate the younger generation that trees are very important. We can't survive without trees.
KFS ilitoa helikopta yake ili kutuwezesha kupata picha za msitu wa Ngong Road kutoka angani ulio na ukubwa wa hekta 1224, jambo ambalo lilinitia moyo katika shughuli hii.
We appreciate the role that the journalists, especially the environment journalists, has been playing in terms of projecting essential stories and facts about our forest conservation. And I think this one, on one side, in terms of when we project a positive story, it inspires Kenyans to do more.
Once the journalists are in this exercise, we are confident that they are not only planting trees, but they are getting the right message and they are conveying the right message to Kenyans through media coverage.
Zaidi ya wanahabari 50 kutoka humu nchini na wa kimataifa walijitokeza katika shughuli hiyo pamoja na washikadau katika vitengo mbalimbali.
Forests are not something that we do for the sake of planting trees. Forest is habitat of wildlife. You talked about wildlife. You cannot have wildlife if you don't have very good forest.
Today marks yet the beginning of another engagement that we hope will help send a strong message to all citizens on matters of tree planting towards the country's goal.
Hafla ya leo ni ishara tosha kuwa wanahabari wanaweza kuwajibika katika masuala ya kitaifa kutoka mstari wa mbele. Wanasema kuwa mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Kwa sasa wanahabari wameamua kujitwika jukumu la kuwajibika katika masuala ya mazingira kwa minajili ya vizazi vijavyo. Dan Kaburu, K24, Weekend.